Kama nikasema huyu yuko wapi jamani? Shwara lakini. Unyama. Naona huko mama.
Nipo naandaa chakula cha mchana.
Nilikufundisha we Selemani we sele sele sele.
Niambie.
Shwara lakini.
Nipo poa.
Sishe vipi? Kweli nimekumisi sana. Nimekumisi. Nimeamka tu nimekosa ndani nikajua huyu atakuwa yuko jikoni.
Naandaa chakula ule au si?
Ah, sema leo nimechelewa. Leo nimechelewa sana na inabidi leo niwahi kuondoka yani kwa sababu kuna sehemu moja naingia. Hiyo sehemu ni muhimu sana. Kama nilivyokuambia jana kama kuna sehemu moja nilikuwa niende. Ni muhimu. Ngoja nikupambanie usuke jamani. Hizi nywele utakuja uchome hata jiko.
Si fashion jamani.
Nywele hamnaga fashion ya hivi. Huu ni ukosefu wa hela. Hakunaga fashion ya mchachambo wa hivi. Hii fashion gani?
Fashion jamani, we naye.
Ndio fashion ya hivyo.
Basi nenda usije ukachelewa kazini. Sawa?
Basi sawa. Kama kuna jamaa nani atakuja yule, wewe mwambie tu mimi nimeshaondoka. Au kama vipi unanitext nini unyama unakuwa mwingi. Kwa hiyo sio nyama. Shege. Basi poa mama.
Haya, bye.
Haya. Mimi naondoka.
Haya, bye.
Nikija kama kawaida, we Selemani we Sele. Sele.
Haya bwana.
Sele. We Selemani we. Haya, poa basi.
Haya.
Na hapo.
It was at this moment that he knew. He
Pombe tu. Huyu anajifanyaga mjanja sana. Hii simu si nanificha kila siku. Sasa hii simu leo itanieleza humo ndani kuna nini.
Jua ni mara ngapi nishakwambia kwamba usio unatumia simu yangu?
Si mtu amepiga jamani, lazima nipokee.
Asa hii ni simu yako, kila mmoja ana simu yake hapa. Ah, wewe unachukua simu yangu ya nini?
Basi kama
Sitaki wewe unatumia simu yangu babu.
sawa. Okay.
Ah, yani bajaji nazo zinaanza kunifuata. Mimi hata kama sina hela lakini sio bajaji iwe inanifuata ovyo ovyo.
Hivi wanaume wanataka nini? Ni kitu gani wapewe? Yaani mwanaume nimemkaribisha kwangu, nimlishe, sijui kuna baadhi ya nguo nikiona nzuri nimnunulie. Sasa mimi ndo mtoto wa Kiarusha. Ameingia choo cha kike, choo ambacho hakiingiliki. Mbona mimi ni sijui hao wanawake hao. Mtu unakaa unamtumia essay.
Hey, simu yangu.
Unatuma essay ya biology, eh? Hii message mimi sijawahi ipata kwake, sijawahi. Hebu ona, ona, ona. Manyoka. Subiri aje leo. Hii. Kama kweli. Hapana. Mimi naona bado kama naota.
Mama, nimesahau ndani.
Ndo anamtumia mwanamke meseji zote hizi. Wanaume, wanaume, mama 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 kopa. Hey. He he he. Hey. Leo akija atanieleza vizuri. Subiri.
Mke wangu. Yaani cheli iko ni hivi sawa. Kuna huyo Amina, huyo Amina yeye aliniombaga namba mimi TikTok akaniambiaje kwamba yeye anataka kuwa rafiki, lakini akaga na text kwa nikaa namjibu tu kuna ile muda labda usiku na nini na huyo Ashura. Mimi Ashura kwa kweli nilikuwa simjui. Alipewaga namba na rafiki yangu wa zamani tulikuwa tunasomaga naye ndo akaga ananitext hadi ananipigia tunaongea naye na simu, lakini mimi sifahamu lolote. Amina huyo ni tulikuwaga ni ex wa zamani, alafu tulishaga achana. Kwa hiyo mimi nilikuwa simfa. Yaani namjua lakini tulikuwa tumeshaga achana, ni zamani, ni mambo yale ya zamani. Basi ili mimi naomba begi niende nyumbani. Kwa ulikuwa ushaniandalia hadi na begi? Wanawake wa mimi sema siwezi kuondoka bila boxer zangu baba. Siwezi kuondoka bila boxer zangu. Kaniwekee boxer ndo niende. Mimi siwezi kuondoka hivi. Mimi sikuja kwako nikiwa hivi. Kaniwekee boxer zangu zote huko.
Usinichefue, sawa? Mimi sio chizi, sawa?